Aisha.
Nisamehe, nilikuwa nimesahau.
Aisha, jua ni msichana mzuri sana
Asante.
na nina ndoto. Aisha, naomba uniangalie. Mimi ninachokuambia nakuambia ukweli. Mimi nikikuangalia Aisha na kuona mbali sana. Mimi na wewe tukishikana tunaweza fikia mbali, tunaweza badilisha haya maisha. Achana naye yule mtoto, kaa mbali naye kabisa.
Sawa kaka, mimi sitaki kukuudhi. Nitakaa mbali naye.
Sawa, mimi sitaki lile lilotokea leo lijirudie Aisha, limeniumiza kwa kweli, sitakuwa mwongo.
Nisamehe. Haitajirudia, nakuahidi.
Sawa. Kwa hiyo karibu nyumbani. Kuanzia sasa wewe utakuwa maid wetu hapa, utusaidie kazi.
Sawa kaka.
Sawa. Hizi ni nguo zako sasa, hizi ndio utakuwa unavaa ukifanya usafi, sio? Ni poa.
Asante. Niko ndani.
Sawa. Hivi unajua kama unanikosea Banda? Mimi naongea na wewe, unajua kama unanikosea?
Najua hilo kaka.
Hivi unajua kama wewe bado unasoma? Unajua kama mimi napoteza pesa zangu ili wewe usome? Hiki kichwa chako huwa kiko sawa kweli? Eh? Wewe unavuta bangi ama una shida gani? Yule msichana mimi nilimleta hapa nyumbani tumsaidie kwa sababu yule msichana watu ana matatizo. Alipata ajali asaidiwe hapa. Mimi nilikuletea mke hapa nyumbani.
Bahati mbaya tu kaka iliyotokea.
Bahati mbaya? Wewe msichana nimemleta siku ya pili hapo unaanza na kukuta uko juu yake. Ulikuwa mnafanya kitu gani pale?
Alikuwa anamfundisha kutengeneza zile pilo tu.
Kutengeneza pilo? Ndio mpandie mtu kwa juu ndio kutengeneza pilo?
Kaka, lakini mimi nilikwambia sitaki kusoma.
We usongee maneno yako, hutaki kusoma kitu gani? Pumbavu nini wewe? Hutaki kusoma kwa sababu gani? Nitakutia makofi wewe kama sikujui. Yule msichana hapa nimemleta hapa nyumbani hapa ni kama dada yetu. Kama ushenzi wako utakuwa huo, nitakupeleka Kikoneni kwa nyanya yako kukaishi huko. Iwe mwanzo na mwisho kukuona karibu ya yule msichana leo. Umenisikia sijui?
Nakusikia.
Na nataka unisikie unizingatie vizuri wakati naongea na wewe, niangalie. Shenzi mmoja wewe. Wewe unajifanya una akili ndefu.
Nakwambia mimi ni msanii utaki.
Wewe msanii wa kwenda wapi wewe? Msanii wa kwenda wapi? Mbavu wewe. Hakuna usanii wala nini. Aisha.
Naam.
Mimi naomba kuongea na wewe.
Namna kaka, haina haja uniongeleshe, najua nimekosea. Naomba unisamehe. Sijataka iwe hivyo.
Kwa kweli sijapendezewa na kilichotokea. Lakini Aisha, pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nikisema hujabadilisha maisha yetu hapa. Umekuwa hapa siku 2 lakini umebadilisha kila kitu. Sasa hivi nyumba ni safi na nafurahi sana. Na ile wakati narudi mimi nimefikiria jambo moja. Unaona hizi Aisha? Hizi ni apron, hizi nakuletea. Hizi ni apron za kazi, ni nyingine. Yale maisha unayoishi Aisha ya kuhatarisha maisha yako barabarani, naomba uachane nayo. Mimi nataka uwe kama dada yetu hapo, ufanye kazi, utusaidie kazi za nyumba hapa, na mimi nitakulipa pesa nzuri sana.
Sawa kaka, nimekuelewa. Na haina haja unilipe.
Lakini No, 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 no. Lazima nikulipe Aisha, kwa sababu hili ni jasho lako na utakuwa unafanya kazi hapa. Mimi nataka tuwe kama familia. Lakini nitakuomba kitu kimoja Aisha.
Naomba ukae mbali sana na yule mdogo wangu, kwa sababu nilikwambia yule akili zake si nzima. Kuna siku Aisha atakuja kukung'ata hapa na atakuambukiza au maradhi.
Sawa, nitakaa mbali naye.
Sasa kama hii leo hapa angekuwa amecharuka na zile dawa zake ziko mbali, ungemfanyaje? Nilikwambia yule kile kichwa chake si kizima, leo aweza amka na hili, kesho akaamka na lile.